Baadhi ya vyombo vya habari vilitangaza tofauti na yale tuliyoyafanya hapa tarehe 2. Azimio la Bunge kuhusu kauli ambazo zilikuwa zimetolewa na zikalalamikiwa na Bunge pamoja na mimi mwenyewe na Profesa Mussa Assad, Bunge likawa limeazimia kutokuwa tayari kufanya naye kazi tena, yeye Musa Assad. Lakini ujumbe ulioenda katika baadhi ya maeneo ni kama vile bunge haliko tayari kufanya kazi na ofisi ya ukaguzi wa taifa ya mdhibiti mkuu na mkaguzi mkuu wa taifa CAG ofisi. Hapana. Bunge lilichosema ni kwamba haliko tayari kufanya kazi na mtu yeye na kumtaja kwa jina, lakini sio taasisi. Taasisi ile ni taasisi ya kitaifa, tunaitambua, tunaiheshimu, ni taasisi muhimu sana, na bunge litaendelea kufanya kazi na taasisi hiyo kama ilivyokuwa mwanzo, tena kwa ukaribu zaidi. Hilo ndio lilikuwa la kwanza. Nilipenda kila jambo hili linapozungumzwa lizungumzwe katika sura hiyo, maanake wakishaliweka kama vile kuna sintofahamu kati ya bunge na ofisi, sasa hiyo inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo maofisa wa CAG wanafanya kazi kama kawaida, hata hapa bungeni tunao na tunaendelea kushirikiana. Hilo la kwanza. La pili, leo kuna baadhi ya wabunge walitoka nje, tukawa tumeelekeza na kushauri kwamba si vema ikafanyika interview yoyote na waandishi wa habari nje ya ukumbi wa bunge kwa hapo. Nilitaka pia kulielezea hilo. Mtakumbuka kwamba huu ni mwaka wa 4 wa bunge hili. Kwa hiyo tunachukulia kwamba kila mbunge sasa anaelewa taratibu na mienendo. Pamekuwa na tabia ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu sana. Mojawapo ni hiyo. Kwanza niseme mbunge kama mbunge ana uhuru wa kutoka nje na kuingia ndani. Huo uhuru wanao. Na uhuru huo unalindwa na katiba. Na matarajio yetu basi ni kwamba watautumia uhuru huo kama ulivyo vizuri. Hutumwi na wananchi, halafu unakuja hapa kazi yako ni kutoka nje. Na hasa ukishaongea wewe. Yaani wewe ukishaongea mnatoka. Hilo tumekuwa nalo muda mrefu mpaka sasa. Tumechoka. Lazima tujifunze demokrasia ya unasema na wewe unakaa chini kusikiza na wenzako wakijibu au wakijadili jambo hilo hilo. Huu uoga wa kusema na kukimbia nje unatiwa moyo sana, kwa sababu wakishakimbia nje na waandishi wengi nao wanawakimbilia wao. Wakishawakimbilia wao, debate inayoendelea ndani ambayo ndio debate yenyewe inaachwa, haina mwandishi wa habari, haina mwenyewe. Na sisi tunataka huyo mwenye jambo lake la ukweli aliseme ndani. Kwa mfano, wewe ni kiongozi wa upinzani bungeni. Mfano tu. Kiongozi wa upinzani bungeni katika mazingira ya kawaida akisimama tunampa nafasi. Si lazima awe katika orodha ya wasemaji. Mradi kuna nafasi, yani kuna kati ya mtu na mtu. Pale naposema anafuata fulani, pale kuna nafasi cha huyu anakaa chini anazima, na kuna nafasi cha yule anawasha mic kwanza kuongea pale katikati. Akisimama kiongozi wa upinzani unampa nafasi pale pale. Unanielewa? Ndio Commonwealth inavyofanya kazi. Sasa una fursa kama hizo. Unaondoka unatoka nje. Na waandishi wanakufuata nje. Wanakuzunguka wabunge wako, unaanza kuongea kule nje. Kwa nini yale yale ukuyasema humu ndani? Kwa nini tuendekeze tabia ya aina hiyo? Kwa hiyo ndio maana tukaelekeza kwamba kwa sasa, hebu kwa leo hasa hilo lisifanyike. Lakini hatukusema kwamba waandishi sasa msiwe mnaongea sijui na wabunge huko nje, msiwe mnafanya nini, msiwe mnafanya nini.
Na tabia hii niseme, actually waandishi mkiacha kuwakimbilia wataacha. Wakitoka saa 7, si amekaa limeahirishwa bunge. Sasa waje huko wanasema tuna jambo la kuongea, waongee. Kuna problem. Lakini kwa nini mnatoka mnasababisha inconvenience ya bunge zima? Eh? Mna create attention fulani, mnakwenda huko nje, you carry along everybody kwenda kule nje, mjadala ambao unaendelea, ambao ndio mjadala wa kikanuni wenye Hansard, wenye kumbukumbu. Kumbuka wa nje huko hauna kumbukumbu yoyote ya kibunge wala nini. Tumeuvumilia miaka 4, inatosha. Sasa hivi tujitahidi kuwafanya wabunge wetu kama wana jambo la kusema waseme mbele ya wenzao. Kwa hiyo hii ndio la pili ambalo nitaka kusema. Maana kamati ya bunge ilikuwa inatoa ripoti kuhusiana na swala la Bwana Lema ambalo lilitokea bungeni, kila mtu anajua. Sina haja ya kurudia. Sisi tulikuwa tumekasirishwa na maneno ya Profesa Mussa Assad. Kwa sababu maneno yale ni maneno ya dharau. Na ripoti yetu imeonyesha dharau yake ikoje. Kwa sababu zilichukuliwa kamusi tatu za Kiswahili, including mojawapo ni ya Kenya, kuangalia neno dhaifu maana yake nini. Likaonekana tafsiri zake, legelege, gonjwa, sijui lisilofaa nini. Unaweza nyinyi wote Waswahili hapa. Akauliza haya ndio maana yake unayotumaanisha sisi? Akasema mimi nilikuwa nazungumza kihasibu. Tupe kamusi yako ya kihasibu. Hakuwa nayo. Lakini kitu muhimu, hakuwa repentant. Hakuwa mtu anayeweza kuona kwamba wenzangu hawa hawakuridhishwa na neno fulani, basi kwa ajili yao wao kutokuridhika na neno lile niseme mimi nia yangu ilikuwa ni hii, lakini kwa sababu wenzangu mnaona kama mmekwazwa, kiungwana unafanyaje? Kama mtu anakuambia kila wakati hili neno linanikwaza ndugu yangu, mimi bwana hili neno sisi Kigogo hili neno hili mimi halina shida. Hatuendi hivyo duniani. Kama mtu analalamika kila wakati, bwana neno lako linanikwaza. Sasa sio swala la ufundi wa maneno, ni swala la uungwana na kuona mbele na kuwa mcha Mungu kweli. You apologize. Na uki apologize mambo yanaendelea kama kawaida. Hili uliosema habari ya saini sijui nini, mimi nadhani hilo halinihusu. Maelezo nimeshaeleza. Sisi hatufanyi kazi na Profesa Assad, lakini sio kwamba hatufanyi kazi na ofisi ya taifa ya hilo nimeshaeleza. Sasa kama una mengine hayo wewe utajijibu mwenyewe sasa hapo ndani yake. Habari ya saini sio saini mimi sijui. Lakini the individual anayetudharau sisi. Yaani mimi kule Kongwa ndo wameniamini. I might be a stupid person, lakini yani ndo wameniamini, huyu ndo mtu wetu huyu. Tena hapa mara ya 4. Sasa wewe unaweza kaja huko ukafikiri mimi ni mjinga. Mimi sio mjinga. Yaani nimeaminiwa na watu malaki wamekaa foleni. Ndivyo walivyoingia karibu wote hao. As long as mtu ameaminiwa na watu, sio kaaminiwa na mbuzi. Kaaminiwa na watu. Mheshimu, mpe haki yake na haja kuchokoza. Tulimchokoza wapi? Yeye mwenyewe anakwenda huko Marekani, anasema wale watu wapumbavu, eh? Sasa watu tunashangaa, we vipi? Na tunamwambia ndugu yangu, hebu njoo sema, hii vipi? Na mnajua kwa nini tunakasirika? Labda waandishi huwa mfahamu kidogo, nichukue muda. Unajua mambo haya huwa tuyaelezi mara kwa mara. Ndio maana wakati mwingine baadhi yenu huwa mnaingia kwenye kamati ya PAC. Baadhi yenu kwenye kamati ya LAC. Mmewahi kukuta kikao cha LAC au cha PAC chochote kile ambacho hakina maofisa wa CAG? Chochote kile. Mmewahi kuhudhuria kikao cha namna hiyo? Ni lazima wawepo. Wale waliokuwa audited kule baada ya ripoti kuja, wanapoitwa kuja Dodoma, wanafikia ofisini kwa CAG. Huyo huyo. Si swala yeye yupo au hayupo, au watu wake ni yeye. Si mnania ofisi ndio kufanya kazi. Ukifikia polisi ndo kwa IGP hapo hapo. Whether ni Dodoma, whether ni Kongwa, whether ni wapi, ni polisi. Kwa hiyo wanafikia kwa ofisi zao. Wanapitia hayo mapungufu yao kuanzia mikoani huko wanapitia. Halafu wanakuja hapa wanawapokea wao. Sisi bunge tuko pembeni. Wanazungumza ile tarehe tuliyopanga kwamba leo wizara sijui shirika fulani au nini fulani kutegemeana na PAC au LAC Asubuhi wanapokuja wanakuja pamoja. Wakifika wale walioitwa wale wenye hoja wale wanaachwa hapo nje ya kamati. Si mnaonaga? Na wasimulia kitu kipya waandishi, nyinyi si sehemu ya process. Wanakaa hapo nje. Wale maofisa wa CAG wanaingia ndani kwenye kamati. Wao ndo wa kwanza kuanza kuieleza kamati, jamani, hawa wanakuja watu wa aina fulani, kama mnavyojua hawa wana mapungufu 1, 2, 3, katika yale mapungufu matano, matatu tumeshalizika kwamba yako vizuri, hayana shida, haya tunaomba kamati yafute. Walivyoridhika huko, mnaelewa kama kweli wamepeana chochote au imekuwaje au imekuwaje. Kwa hiyo hapa issue ni mbili, kama tunasema sawa, basi waiteni waingie. Na issue ngapi? Mbili. Tatu, aliyefanya hivyo nani? Katika hizi mbili wanajadiliana kila kitu, hawa wakiwepo na mapendekezo hawa bwana. Maana baada ya kujadiliana wanatolewa nje. Sasa bwana, sisi tunapendekeza hawa warudi baada ya wiki tatu, wapewe wiki tatu warudi, walete na maelezo hivi na hivi. Basi wakirudi, kamati tumeamua kwamba mrudi baada ya wiki tatu hivi na hivi na kadhalika na kadhalika. Yani tofauti na ofisa mwingine yoyote wa serikali, ofisi ya CAG ni part and integral ya proceedings za kibunge all through, mpaka kamati inapotuletea ripoti sisi wabunge hapa ndani. Ndio wabunge tunaazimia, tunasema sasa haya ni maagizo kwa serikali. Hivi mtu ambaye umeshirikishwa kiasi hicho unawezaje kukaa pembeni na kusema dhaifu yule sio mimi, wakati wewe you are part of the whole process? Ni tabia fulani hivi ambayo si tabia ya ungwana. Ukishakuwa ni sehemu ya process, kama kuna shida unajaribu kuitatua from within, kwa sababu you are part of the process. Kwa hiyo ndio maana lile jambo kwa kweli lilitufanya hivyo, lilitukera, na ningependa waandishi mlielewe hilo. Tuende kwenye la pili.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.